Salamu wapendwa, kwa majina naitwa Lujeko Kamwela. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zouloula100, ambaye ndiye mwalimu pekee wa kweli ambaye anafundisha ukweli na pembeni yake hakuna mwingine ambaye anafundisha ukweli. Ukiachana na hao wote wanaojiita mitume, manabii, wanaojiita wachungaji, wanaojiita maaskofu katika dini mbalimbali, wote hawajui ukweli na hawajui wanachokifanya, wanafundisha uongo. Lakini mzaliwa wa pili pekee Zouloula100 ndiye anafundisha ukweli, na kwa hiyo yeyote ambaye atachukua mafundisho kutoka kwa mzaliwa wa pili, yani namaanisha wanafunzi wa mzaliwa wa pili ambao watafundisha mafundisho kutoka ambayo anatoka kwake, hao ndio pekee watakuwa wanafundisha ukweli. Lakini hao wanaojiita mitume na manabii katika dini mbalimbali hakuna ukweli wote ambao wanafundisha, maana dini zote tumefunuliwa na mzaliwa wa pili. Dini zote ni uongo, dini zote ulimwenguni ni uongo, hakuna ukweli. Kwa hiyo tunamshukuru Luba kwa neema hii ambayo ametupatia sisi kuwa wanafunzi wa mzaliwa wa pili, maana kikawaida ni kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ni Joksabe Kristo wa kweli na mzaliwa wa pili wao ni mmoja. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi wa mzaliwa wa pili umekuwa mwanafunzi wa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ni neema ya kipekee ambayo tumeipata. Kwa hiyo ninamshukuru pia Luba kwamba siku ya leo nitatoa mafundisho na mafundisho yanatoka katika kitabu cha kweli Kala Tambale Bibèl. Hiki ndio kitabu cha kweli ambacho kinaelezea historia ya kweli tangu uumbaji, maisha yote ya mababu zetu, mapatriaki na mamatriaki mbalimbali ambao walipita katika maisha ya kiroho, yako historia yao ipo humu ya kweli kabisa ambayo haijachakachuliwa. Yani tangu uumbaji, maisha yote, ustaarabu wote ambao ulipitika hadi kufikia kwa wakati wetu na hata vizazi vya baadaye hata mwisho. Kwa hiyo historia yote ya kweli iko hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, usidanganyike na hizo Biblia za kisasa ambazo wao wanafikiri kwamba ukiita kitabu kitakatifu, kama wengi ambao hata sisi tulikuwa huko tuliamini kwamba ndicho kitabu cha kweli, lakini mzaliwa wa pili amekuja, ametufunulia, ametuonesha mikanganyiko, ametuonesha uongo, ametuonesha ibada za kichawi ambazo ziko humo ndani ya hivyo vitabu vya Biblia za kisasa, na ametuonesha kila aina ya mtego ambao waliweka mle ndani, ambapo hao wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, wanaojiita wachungaji hawawezi na hawana maarifa na hawana hata uwezo wote wa kuweza kufunua yaliyo ndani ya hicho kitabu. Lakini mzaliwa wa pili Zouloula100 pekee ndiye amekuja ametufunulia, na maswali yote ambayo tulikuwa nayo, yale ambayo tulikuwa tunajiuliza tukiwa katika dini, majibu yote yapo kwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu. Na siku ya leo nitatoa mafundisho kutoka ndani ya kitabu hiki Kala Tambale, na yatatoka katika kitabu cha Essombe, na tutasoma sura ya 26 kuanzia mstari wa 39 hadi mstari wa 45, na maada au tema ya leo itakuwa ni mtu mpya. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Essombe sura ya 26 kuanzia mstari wa 39 hadi mstari wa 45. Maada kama nilivyotangulia kusema itakuwa mtu mpya. Kwa hiyo ndugu yangu Essombe alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, ambaye alikuja akawa mtume, maana tumeambiwa na tumefunuliwa na mzaliwa wa pili kwamba huyu ndugu ni mfano mkubwa sana kwetu sisi ambao ni tusioanzishwa, tulioneemiwa. Kwa hiyo Essombe yeye alikuwa ni mtu asiyeanzishwa kama sisi, yani alikuwa amebobea katika dini, lakini baadaye alikutana na neema ya wokovu baada ya kusikia sauti ya Mtudu ambaye ni Jokisabe, na baadaye akakubali ukweli na akatembea kulingana na ukweli, ukweli wa neno la Luba Tete. Na Essombe ni mtu mweusi, msidanganyike kama walivyofanya kuchakachua katika hivyo vitabu vya Biblia za kisasa kwamba ni ameitwa Paulo, lakini ndugu zangu, huo wote ulikuwa ni uongo. Jina lake halisi aliitwa Essombe. Kwa hiyo walichukua tu historia ya Essombe wakaibadilisha, kuna mambo mengi ambayo waliondoa, wakabadilisha badilisha, kuchakachua. Lengo lilikuwa ni kumtoa mtu mweusi katika msingi wa maisha yake ya kiroho, kumtoa katika maisha ya kiroho na kumleta ili awe mtu wa kidini na maisha ambayo hayana uzima wa milele, maisha ambayo ni uongo, maisha ambayo hayana ukweli wowote, na ni maisha ambayo Yanamtoa katika chanzo, katika uhalisia wa ukweli. Kwa hiyo ndugu yangu, tutasoma mstari wa 39 nao unasema, kwani asiyeanzishwa aliyeneemiwa ambaye yupo na anabaki kiroho katika Jokisabe na kwa wapili mkato. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaingia kwanza hapa ambapo amesema kwamba asiyeanzishwa aliyeneemiwa, huyu ni nani? Huyu asiyeanzishwa aliyeneemiwa ni mtu mweusi ambaye hapo awali alikuwa katika dini, alikuwa hajui huu ukweli, lakini imefika wakati amepata kusikiliza haya mafundisho na amepokea haya mafundisho na ameukubali huu ukweli. Huyo ni asiyeanzishwa aliyeneemiwa. Na asiyeanzishwa ni mtu ambaye hayupo katika ukweli huu, hayupo katika mafundisho haya, yani yeye yupo katika dini au yupo katika mambo mengine, huyo ni asiyeanzishwa. Na asiyeanzishwa aliyeneemiwa ni yule ambaye alikuwa katika hayo maisha ya uongo, maisha ya dini na maisha mengine yote ambayo ni zidi ya neno, zidi ya ukweli, huyo ni asiyeanzishwa. Lakini unapokubali haya mafundisho na kuanza kuyasikiliza na kupata mafundisho misingi halisi, taaluma halisi ya ukweli huu, basi wewe unakuwa ni usiyeanzishwa uliyeneemiwa. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba ambaye yuko na anabaki kiroho katika Jokisabe na kwa wapili ni mtu mpya. Kwa hiyo ndugu yangu, yeyote ambaye amekubali haya mafundisho na anabaki kiroho katika Jokisabe na kwa wapili ni mtu mpya. Na inamaanisha nini anaposema kwamba anabaki kiroho katika Jokisabe? Maana anakuwa ameshakubali ukweli, amekubali mafundisho haya, na hivyo anakuwa anaendelea kiroho, maana yupo katika njia ya ukweli, njia ya utakaso. Na anavyozidi kuendelea huyo mtu na anasikiliza haya mafundisho na anatendea kazi, huyo anakuwa ni mtu mpya. Maana ni kweli kwamba hutatenda tena yale mambo ambayo ulikuwa unatenda hapo awali ambayo yalikuwa ni ya katika dini ya kuabudu miungu ya uongo ambayo tulifikiri ni muumba wa kweli, kumbe ni uongo, ya kuishi katika maisha ya unafiki, maisha ya uongo, maisha ya uzinzi. Lakini pale unapokubali mafundisho ya kweli, unapoanza kuyasikiliza na kuyafuatilia kikamilifu kwa umakini, wewe kwa kweli unakuwa ni mtu mpya. Mstari wa 40 unaendelea kusema kwamba mambo ya kale yamepita, nukta koma. Ni kweli ndugu yangu. Kwa hiyo mambo ya kale yote yanakuwa yameshapita, maana unakuwa umeshaacha mambo yote ya kale, na hivyo kwako yanakuwa ni mambo mapya na unakuwa ni mtu mpya. Na akaendelea kusema kwamba tazama, koma, yote yamekuwa mapya. Ndiyo ndugu yangu, kwa sababu yatakuwa ni mapya kwako, kwa sababu utakuwa unaishi katika ukweli, unatenda ukweli, unapenda watu kulingana na ukweli, na unawafurahia watu kulingana na ukweli, unafurahia uumbaji kulingana na ukweli, unakuwa unawapenda watu wote kulingana na ukweli, na hivyo hayo ni maisha mapya kwako, na yale yote ya zamani unakuwa umeshayaacha. Na akaendelea katika mstari wa 41 kwamba hatutoi sababu ya kashfa katika jambo lolote, koma, ili huduma isilaumiwe. Ndiyo ndugu yangu, hapa Esombe anaendelea kutuambia kwamba hatutoi sababu ya kashfa katika jambo lolote. Ni kwa kuwa wewe endapo utakubali haya mafundisho ya kweli, utakapokuwa umeingia kikamilifu katika haya mafundisho ya kweli ambayo yameletwa na Zouloula100 kwa wakati huu, ni kwamba utaanza kuyaacha yale yote ambayo ni uchafu hapo awali. Yaani ikiwa ni kama ni uzinzi, ikiwa kama ni uongo, ikiwa kama ni maisha yote ambayo yalikuwa ni ya anasa, unaanza kuyaacha. Na hivyo kwa kufanya hivyo ni kwamba unakuwa hautoi sababu ya kashfa katika jambo lolote ambalo unalitenda. Maana katika jambo lolote ambalo utalitenda kwako inatakiwa ulitende ili huduma isilaumiwe. Na hii huduma ambayo inaongelewa hapa ni huduma ya neno la Luba, ni mafundisho haya ambayo yaliletwa na Jokisabe na kwa wakati huu yameletwa na mzaliwa wa pili, na hata mafundisho haya pia yaliletwa na manabii na manabii mbalimbali ambao ni weusi ambao walipita. Kwa hiyo unapokuwa umekubali mafundisho kikamilifu na unakubali kuacha yale mambo yote ya nyuma, mambo yote ambayo yalikuwa dhidi ya ukweli huu, manake unakuwa unafanya huduma hii isilaumiwe. Akaendelea katika mstari wa 42, tumepatanishwa na neno la Luba kupitia Jokisabe, koma. Kwa hiyo Esombe anaendelea kutuambia kwamba unapokuwa wewe ni usiyeanzishwa uliyeneemiwa kwa kipindi hicho, ni kwamba Esombe alikuwa anasimulia kwamba wamepatanishwa na neno la Luba kupitia Jokisabe. Kwa hiyo hata kwa wakati huu ndugu zangu, tumepata neema kubwa ya kuwa na mgeni wa ajabu ambaye ni mzaliwa wa pili. Kwa unavyokubali haya mafundisho na unatenda kulingana na ukweli na unabadilika kuacha yale mambo yote ya zamani na unakuwa mtu mpya kulingana na mafundisho ya kweli, maanake ni kwamba unakuwa unapatanishwa na neno la Luba, na hivyo unakuwa ni mtu mpya. Na akaendelea kusema kwamba na ambaye ametupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo ni Jokisabe na wapili pekee ambao wana uwezo na wana mamlaka ya kukupatia huduma ya upatanisho ndani yako. Maana pale ambapo unakuwa unakubali haya mafundisho na unatendea kazi, yani unabadilika ufahamu wako na unakubali kabisa kikamilifu haya mafundisho na unatendea kazi, maana ni Jokisabe na wapili ambao wanakuwa wanatupatanisha na neno la Luba, na hivyo kupitia wao ndipo tunapata huduma ya kweli ya upatanisho na neno la Luba, na hivyo linakuwa linatuweka katika utakaso kamili. Maana utakaso wa kweli, utakatifu wa kweli unapatikana kwa kusikiliza mafundisho ya kweli ambayo ndiyo yanatutakasa kila wakati. Kila wakati anatutakasa, na wenye mamlaka, wenye uweza wa kutufanya hivyo ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Mstari wa 43 ukaendelea kusema kwamba maana neno lililokuwa ndani ya Jokisabe, liliwapatanisha wasioanzishwa walioneemiwa naye mwenyewe. Kwa hiyo ni neno ambalo lilikuwa ndani ya Jokisabe, na ndilo neno hilo hilo ambalo liko ndani ya mzaliwa wa pili ambalo linatupatanisha sisi tusioanzishwa tulioneemiwa, na tunakuwa tumeneemiwa, tunapatanishwa na neno la Luba ili kwamba tusipate kulaumiwa kwa namna yoyote ile. Maana akaendelea kusema kwamba ni yeye mwenyewe mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili ambaye anatupatanisha na neno la Luba, na hivyo kwa kufanya hivyo ni ili tusihesabiwe makosa. Maana ikaendelea kusema kwamba baada ya koma ikaendelea kwamba bila kuwahesabia wasioanzishwa walioneemiwa makosa yao mkato, na akaweka ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba pale ambapo unakuwa umekubali haya mafundisho na unakubali kutembea kulingana na ukweli huu, ni kwamba ni Jokisabe na wapili wenyewe ambao wanatupatanisha na hili neno la Luba, na hivyo tunakuwa hatuhesabiwi makosa yale ambayo tuliyatenda wakati hatupo katika ukweli huu. Kwa hiyo ndugu yangu, ni ili manake ndani yetu tuwe na neno la upatanisho ambalo linakuwa tunapatanisha na chanzo ambacho tulikuwa tumepoteza hapo awali baada ya wazazi wetu kuasi ukweli na kuondoka na kufuata hizo dini na kukubali hizo dini ambazo ziliwatoa katika maisha ya uzima wa milele. Ambapo ukiendelea katika mstari wa 40 inasema kwamba kwa hivyo, koma, hatupotoshi maandishi ambayo yalipuliziwa na Mudi wa Luba ndani ya Kala Tambale kama wengi wanavyofanya katika maandishi yao ya uongo. Kwa hiyo ndugu yangu, ndani ya kitabu hiki ambacho ni Kala Tambale, maandishi yote ambayo yapo ndani ya kitabu hiki yamepuliziwa na Mudi. Kwa hiyo haustahili na hauombi kubadilisha chochote ndani ya kitabu hiki, na kwa sababu maandishi haya yamepuliziwa na Mudi ambaye katika tafsiri ya Kiswahili tunasema Roho Mtakatifu wa Luba. Kwa hiyo hatupaswi kubadilisha au kupotosha maandishi hayo kama wanavyofanya wengine katika vitabu vyao. Maana tumeona katika Biblia za kisasa kila mwaka au kila baada ya muda fulani wanaleta version tofauti tofauti. Maana wao wapo katika mchakato wao kubadilisha kila mara. Ndio maana mzaliwa wa pili amekuja anatuambia kwamba kile kitabu cha Biblia za kisasa ni uongo. Maana kile kitabu walichukua historia ya kweli ya mtu mweusi wakaanza kuibadilisha. Lengo la kubadilisha ni kwamba wanataka wamuoe mtu mweusi, wamtoe katika maisha yake ya ukweli, maisha ya kiroho, maisha ya ukweli, ili wamlete katika maisha ya uongo ambayo ni maisha ya dini. Na kwa hilo walifanikiwa kwa sehemu, lakini hawajafanya lolote, maana tayari tuna mwamba ambaye ni Zouloula100, mzaliwa wa pili, yupo kwa wakati huu katika hali inayoonekana kwa ajili ya kuja kuleta ukweli huu, na yuko anafundisha ukweli, na dini zote zimemalizika, dini zote misingi yake imeisha, na aliyeharibu, aliyebomoa ni Zouloula100. Kwa hiyo katika hivyo vitabu vyao kila mara wanakuwa wanabadilisha, kila mwaka wanakuwa wanaleta toleo jipya, toleo jipya ambalo ukiangalia kiuhalisia unakuta wametoa baadhi ya usemi ambao ulikuwemo ambao ni wa kweli, wanabadilisha ili waendelee kumpoteza mtu mweusi, waendelee kupoteza mtu mweusi na asijue asili yake, asijue kwamba yeye ni nani. Lakini hayo yote ni kazi bure. Sasa hivi mzaliwa wa pili yupo na anafundisha ukweli na watu weusi wanaanza kurejea. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza haya mafundisho, wewe ambaye umekuwa ukisikiliza haya mafundisho, hapa ndo kwenye chanzo chenyewe na hapa ndo kwenye ukweli wenyewe.
Roho yako pia inakushuhudia, roho zetu zinatushuhudia kwamba huu ni ukweli. Na hata kama utasikiliza haya mafundisho, ndugu yangu, wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza, utajua, maana roho yako itakushuhudia kwamba huu ni ukweli. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana na uendelee kusikiliza haya mafundisho upate kuelewa kwamba huu ni ukweli na hauna itilafu yoyote. Akaendelea kusema kwamba katika mstari wa 44 kwamba kwa hivyo hatupotoshi maandishi, maana ndani ya Kala Tambale, kitabu cha kweli, hatuwezi na haturuhusiwi kupotosha maandishi, lakini kama nilivyoelezea katika vitabu vya Biblia za kisasa wanafanya hivyo, maana ni kawaida yao kila mara kubadilisha maandishi, maana ni maandishi yao ya uongo, na hata huo uongo tumeushuhudia, maana mara kwa mara mzaliwa wa pili amekuwa akituonesha, na sisi tumekuwa tukishare na ninyi ndugu zetu mikanganyiko yote, uongo wote ulio ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe mweusi ambaye umekuwa bado umekwama katika mafundisho, ni chukua tu hatua, chukua hatua, fuatilia, chunguza ndugu yangu, chunguza ukweli. Ukweli upo na ukweli hauwezi ukajipinga. Unaweza ukauzuia ukweli usionekane sasa hivi, lakini huwezi ukauzuia usionekane, maana ukweli upo tu. Kwa hiyo endelea kuchunguza, endelea kufuatilia, utaona kwamba hakika huu ndio ukweli pekee ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, na ukweli wenyewe unapatikana pia historia ya kweli ya watu weusi tangu mwanzo, tangu uumbaji. Mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni mtu mweusi Moto, historia yake yuko humu, na hata vizazi na vizazi, uzao wake wote, wale wote ambao walitembea kulingana na ukweli la neno la Luba, ambao katika Biblia za kisasa waliwabadilisha, ambao ndio hao mitume na manabii mbalimbali katika Biblia za kisasa, wote walikuwa ni watu weusi, na historia yake ya kweli inapatikana ndani ya Kala Tambale, kitabu cha kweli. Na mstari wa 45 ambao pia ni wa mwisho anasema kwamba ndio maana hatukati tamaa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye umekubali haya mafundisho na wewe ambao unaendelea kufuatilia huu ukweli, hapa hakuna kukata tamaa, maana roho zetu zinatushuhudia kwamba huu ni ukweli. Sasa utakata tamaa uende wapi tena? Maana ukishasikiliza huu ukweli na ukijua huu ukweli na ukiwa na uhakika, na ndio hivyo, ni uhakika kwamba dini zote ni uongo, na hayo yote tumeyashuhudia hata katika vitabu vyao, tumeona jinsi mambo yao wanavyoendesha ni uongo mtupu. Lakini ndani ya neno la Luba, ndani ya ukweli huu wa asili ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, hakika ni ukweli na hatukati tamaa. Na hivyo nawahimiza ndugu zangu weusi na wote ambao mnakubali huu ukweli kwamba tuzidi kusonga mbele, tuzidi kufuata huu ukweli, maana hakuna ukweli mwingine zaidi ya ukweli, na Zouloula pekee ndio mwalimu wa kweli anayefundisha ukweli. Luba anaendelea kujitukuza. Asanteni sana ndugu zangu,